Msanii wa kitambo wa Bongofleva Maunda Zorro amefariki dunia kwa ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia hii leo Aprili 14 mwaka huu katika eneo la Tuangoma, Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo kwa sasa taratibu za mazishi zinaendelea nyumbani kwa baba yake Mzee Zahiri Ali Zorro Kigamboni. Enzi za uhai wake, Maunda aliwahi kufanya mahojiano na Plus 255 Global Radio na Global TV Online kupitia kipindi cha Mapito kinachoongozwa na mtangazaji Zaliam Adam mnamo Oktoba 17 mwaka 2021. Na miongoni mwa mambo aliyoyazungumzia ni jinsi marehemu Ruge Mutahaba alivyomsaidia kimuziki na kumfanya awe maarufu.
Wasanii wanajitahidi.
Mm.
Wanajitahidi sana mabinti, yani unaona kabisa kwamba wamekuja hawataki mchezo, wanataka kufanya mziki kazi, na unaona wanafanya vizuri.
Mm.
They're doing well.
Okay, tukutegemee kwa hiyo kurudi.
Yeah.
Mm.
As long as nikipata management, kwa sababu kufanya mziki kwa sasa hivi jinsi game ilivyo change, kusema na mimi kama mimi naweza nkaja nkaanza tena peke yangu, Maunda kama Maunda, nije nisimame bila kuwa na support ya management, kwangu kidogo ngumu, kwa sababu kuna vitu vingi siwezi kuvifanya mimi kama mimi ili kufanya mziki wangu uende. Lakini ukiwa na management, kuna mtu huku atatafuta interview, kuna mwingine atakupeleka studio, kuna mwingine, si unajua uko chini ya management. Lakini nikisema nafanya peke yangu nisimame tena itakuwa ngumu.
Mm.
Huku nyumbani na majukumu ya mama, afu nirudi huku niingie mtaani naenda kusambaza sijui CD, kusambaza nyimbo, unajua inakuwa kidogo ngumu.
Mm.
Lakini nikipata management ambayo ikasaidia katika usimamizi wa kazi, yeah, naweza kurudi tena.
Mm. Wakati unatoka kipindi kile, nani alikuwa anasimamia kazi zako?
Mimi ni kati ya wanamuziki wa mwisho mwisho kwenye lebo ya Smooth Vibe ambayo ilikuwa chini ya Ruge Mutahaba.
Mm. Mm.
Ambayo ndio iliwatoa kina JD, Banana, enzi hizo kina Q-Chef, Bushoke, unajua ile, akina Papi ile, unakumbuka kuwaga na Wafalme Watatu, enzi hizo, unakumbuka hiyo.
Mm. Mm. Eh, ndio. Nakumbuka.
Sasa katika kizazi kile wao ndo walikuwa dada zangu, kaka zangu, mimi ndo nilikuwa cha mwisho mwisho kwenye Smooth Vibe.
Mm.
Smooth Vibe baadaye Boss Ruge ndo akanileta THT, lakini mimi nilikuwa sio THT as in THT, nilikuwa chini ya Smooth Vibe, chini ya Ruge Mutahaba. Umenielewa hapo?
Nimekuelewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi umekuwa mwoga kurudi mwenyewe kwa sababu umezoea siku zote kila kitu kufanyiwa na management.
Yeah. Yep.
Kujaribu hutaki.
No, nishajaribu jaribu hapa katikati, nishajaribu, nasukuma kazi, unafanyaje, lakini kuna vitu yani kwa sababu sikuwahi kuzifanya hizi hustle before, kwamba ile tangia haba naanza, nimeanza mwenyewe, unajua ile naenda huku naenda huku, no.
Mm. Mm.
Mimi nimeanza, nimerekodi demo. Nakumbuka ile studio ilikuwa inaitwaje, nimerekodi demo hapa, ilikuwaga na Manga, ilikuwa chini ya Abdiel Mengi, hiyo studio ilikuwa ni ya kwake.
Mm.
Nirekodi pale demo, kurekodi demo tena kwa sababu Mzee Zorro alikuwa anarekodi album.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naenda naye studio nini, nikapata nafasi nikarekodiwa nyimbo pale. Nilivyorekodiwa ile demo nikaichukua nikampelekea Boss Ruge. Wakati huo Boss Ruge anafanya kazi na Banana.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka kulikuwa kuna event ilikuwa inafanyika, tukaenda, nikachukua ile CD nikampa Boss Ruge kwamba na mimi naimba, hebu sikiliza afu niambie labda kuna nini cha kubadilisha, kuna nini cha kufanya.
Mm.
Ndo hivyo nilivyoanza. Kwa hiyo hustle yangu mimi ya kwanza ni kumpa Boss Ruge CD, na kuanzia hapo nikawa chini yake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sikuwahi mimi kutoka sijui kusambaza CD, sijui sijawahi kutoka kutafuta interview, sijawahi kutoka sijui hata studio. Nilikuwa naambiwa tu Mau, nyimbo ile umemaliza kuandika, kwa sababu most of the time nyimbo zangu naandika mwenyewe.
Ah. Mm.
Nyimbo umemaliza kuandika, nenda studio fulani. Kwa sababu bosi alikuwa anajua the way naimba na anajua ma producer, anakuambia producer fulani nyimbo hii mtaenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo hizo hustle mimi zote sikuzifanya. Sasa hivi nikisema nianze peke yangu ndo hiyo itanibidi nikirekodi, nitoke, nianze kwenda kutafuta interviews, nianze kwenda kutafuta kusambaza. Unajua yani?
Mm.
Hasa nina majukumu mengi sana sasa hivi. Time imeenda, majukumu ni mengi. Bora hata wakati huo ningeweza nikasema ningeweza kujaribu. Lakini sasa hivi huku nikae nyumbani mama, utoke useme unatoka asubuhi, unaanza kuhustle huko mtaani bila direction, maana hiyo ni unaenda ujui hapa utafanikiwa.
Unaenda wapi?
Ehe. Kidogo inakuwa ngumu, lakini ukiwa chini ya management, kwenye management kuna mipango, kuna hawa wako kwenye sekta ya kukutafutia kazi, kuna wako na sekta ya kusambaza kazi, hivyo yani vitu viko vimegawanyika.
Mm.
Kwa hiyo mambo yanaenda.
Mm.
Kufanya kazi peke yako ni ngumu.
Ah, sawa. Nani aligundua kipaji chako? Nani aligundua kwamba Maunda unajua kuimba, unajua kutunga? Nani aligundua?
Naweza kusema mtu wa kwanza kuniamini Mzee Zorro.
Mm.
Aha. Kwa sababu Mzee Zorro alikuwa akifanya mazoezi, unamsikia na mimi kidogo ninaimba imba. Saa nyingine kuna tape zikiwekwa, wakati huo tape hizi, tape recorder akiweka, kuna nyimbo nazipenda, alikuwa yeye akifanya mazoezi yake hizo za kopi zake za kupiga hoteli.
Mm.
Unajua ile kitu unakisikia sana na wewe unaanza kuimba. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuamini kipaji changu Mzee Zorro.
Mm.
Ehe. Ndio wengine wakafuata.
Okay. Maunda, umezaliwa katika familia ambayo ina kipaji. Baba mwanamuziki, kaka mwanamuziki, wewe mwanamuziki. Nini unajivunia hasa?
Kutokana na muziki.
Mm.
Najivunia kwanza kwa sababu tumekuwa na familia kubwa.
Mm.
Mashabiki, kuna wapenzi wanapita kutoka kwenye ushabiki tu kwa sababu wewe ni mwanamuziki mpaka wanakuwa kama ndugu, kama familia.
Mm.
Kwa hiyo baba kuwa mwanamuziki, Banana kuwa mwanamuziki, familia yetu imezidi kukua. Yeah, najivunia imetukutanisha na watu wengi, imetukutanisha na watu tofauti.
Mm.
Yeah.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.